Lakini anazungumza watu ambao walitembea kwa imani, na katika imani hiyo anasema wako watu ambao walishindania imani, na anaandika kwa ufupi, anasema kuna watu ambao waliingia katika tundu la simba, lakini kwa sababu ya imani walipoishindania walifanyaje? Walishinda. Bwana asifiwe. Hicho ni kipindi cha kwanza. Anasema waliingia wengine kupambana, wakaingia kwenye moto, kina Shadraka na Meshaki. Tunafahamu kwamba walipigwa kwenye moto, lakini wakasimama juu ya nini? Ya imani. Anazungumza kwa habari ya kina Yakobo, anazungumza kwa habari ya watumishi mbalimbali, anazungumza kwa habari ya kina Yusufu, anazungumza habari za kina Yeremia waliingizwa kwenye mashimo, anazungumza habari za kina Isaya walikatwa kwa misumeno, anazungumza habari ya manabii ambao walipita kwenye mateso. Pamoja na yote hayo ambao walipitia, lakini kwa imani wakasimama. Sema amen. Kwa imani walishindana, kwa imani waliona kile ambacho Mungu anatamani wakione. Nilizungumza kwamba Eliya alipopita katika imani, anafika kwenye wakati mgumu, amekata tamaa na anajiombea nife tu Mungu, maana sioni mbele, naona kama picha picha tu, mbona safari ngumu. Mungu anamwambia Eliya, amka ule, angalia kuna watu mbele yako, usiangalie matatizo haya, angalia kuna watu mbele yako kwa ajili yako, usikate tamaa, safari yako bado inaendelea. Kwa mara nyingine mbio zako bado zinaendelea, pambana, nenda mbele, maana hutakiwi kufia hapa. Kuna safari ambapo bado unahitaji. Sema amen. Nazungumza habari ya mtu mmoja Stefano, Biblia inasema akiwa katika hali ya mateso, wamemzunguka, kila mtu amekamata jiwe, wanasema huyu anavunja sheria, ndani yake amemwamini Yesu, ameweka imani juu ya Yesu, lakini watu wanamwambia amevunja sheria, wakamzunguka, kila mtu ana jiwe, anampiga jiwe, anapigwa mawe. Stefano akiwa katikati ya watu, wakati anapigwa mawe, yeye hakuona mawe, alikuwa anaona mji ule, anasema namuona Yesu ameketi mkono wa kuume wa Baba. Sema amen. Ameketi mkono wa kuume wa Baba. Wakati wanapiga, anasema mimi sikuoni hilo jiwe, mimi namuona Yesu yule pale, Yesu namuona. Sema amen, haleluya. Napiga kama kumbe rahisi. Sababu njoo rafiki yangu, njoo, njoo, njoo. Njoo mtumishi wa Bwana. Unajua tukitoa kwa mifano ni watu wataelewa zaidi. Watu 10 wachukue mawe waanze kumpiga ili tumuulize unaona nini? Simama hivi. Tuko tayari. Kila mtu achukue jiwe aanze kukugonga. Ti, alafu mimi nitakuwa nakuuliza unaona nini? Uko tayari? Hapana. Nataka watu wakuwa wanaangalia tu juu pale kwenye bati. Alafu unakupiga jiwe la kwanza, unaona nini? Hii tujue unaona nini? Unaona mawe? Jamani, kuna mtu yuko tayari? Anapigwa jiwe la huku naenda hivi. Jamaa amekataa tu. Namuona Yesu ameketi mkono wa kuume wa Baba. Sio jamaa huyu amechizika na mawe au wanapiga. Namuona Yesu ameketi mkono wa kuume. Anapiga, Baba Yesu wasamehe, maana wajua litendalo hawa. Anaona kuna mbingu ambayo Yesu amekaa, sema amen. Hakuangalia matatizo ambayo yanamkabili, hakuangalia mawe yanayopigwa, alimwangalia Yesu, ninamuona. Kwenye safari hii na mbio hizi zinahusisha kila mmoja Mkristo akimbie mbio. Inawezekana kuna watu wanakupiga ili usifikie ile mende ya thawabu. Paulo anasema sijafika, naitumilia mende ya thawabu iliyoko mbele, pamoja na changamoto ambazo zinatokea, lakini imani yangu nailinda, imani yangu naitunza, malengo yangu nifikie mende ya thawabu iliyoko mbele. Sema amen, haleluya. Unaona nini katika changamoto hizo? Kwa sababu unachokiona ndicho kinacholeta matumaini ndani ya moyo wako. Unachokiona ndio kinaleta nguvu ya kuendelea. Unachokiona ndio kinachokusaidia kukutia nguvu kuendelea, kwa sababu kama unaangalia matatizo hutofika unakotakiwa kwenda. Ndio maana wana wa Israeli waliambiwa usiangalie nyoka, usiangalie wa nyoka, wewe angalia nyoka wa shaba mbele yako. Ukiangalia nyoka wa shaba safari utaendelea, lakini ukiangalia nyoka wanaokuuma unabaki hapa hapa. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa anaangalia nyoka wa shaba, maana walikuwa na mji ambao wanaufuata. Sema amen. Walikuwa na mji ambao wanatakiwa waende, walitakiwa kuna mji ambao wameuona na baba zao wamesema ni nchi nzuri ya maziwa na asali.